فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, naweza kufanya swala ya istikhara kwa ajili ya kuchagua kozi, yani takhasusi ya masomo, kwa sababu ndani ya fikra yangu kuna masomo mawili ambayo sijajua lipi katika hayo nichague kwa ajili ya kusomea? Aljawab, naam. Laqad kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuallimu ashabahu al-istikharata fil umuri kulliha. Jawabu ni kwamba naam, ndiyo inafaa. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwafundisha masahaba zake istikhara, alikufanya istikhara katika mambo yao yote. Idha hamma ahadukum bi amrin, atakapotaka mmoja wenu kufanya jambo lolote litakalokuwa, ikiwa ni swala la kuchagua mume, kuchagua mke, kuchagua kazi, kuchagua chochote, endapo kuna mambo mawili au zaidi na mtu hafahamu kwamba lipi ni kheri kwake kulifanya au kulifuata au kulifanyia kazi, basi anaruhusika kufanya istikhara. Idhan fala mani'a min al-istikharati lima'rifati ayi takhassusaini afdalu lihadha saili wa lighairihi min as-sailina al-mutasailina aidan. Kwa hivyo hakuna kizuizi wala hakuna kikwazo chochote kufanya istikhara ili kujua lipi katika somo au katika fani ambayo anatakiwa kusoma huyu ambaye ameuliza. Na kila mwenye kujiuliza katika hali kama hizi, basi jawabu ndio hiyo, afanye istikhara katika hayo mawili. Walakin ma'a dhalika la nansa, lakini pamoja na hivyo tusisahau ala anna al-insana aidan alayhi an yura'iya qudratihi wa an yura'iya adaba as-su'ali fala yas'al Allah ta'ala amran mustahilan au ilman laysa lahu taqatun bihi fi dirasatihi wa tahsilihi wa fahmihi wa idrakihi. Vile vile kwamba tunakumbushana, atakapofanya istikhara mtu basi lazima pia atazame kwanza kabla, achunge adabu za dua, asije akamwomba Allah mtukufu jambo ambalo ni mustahili kuwepo, asije akaomba jambo ambalo ni mustahili kuwepo au jambo ambalo halifai kuombwa. Mathalan, akijihisi kwamba anataka kusoma au kusomea elimu ya kuhuisha waliokufa mfano, na elimu ya udaktari, kipi bora? Bila shaka hakuna elimu ya kuhuisha aliyekufa. Hiyo ni ilmu ambayo ni ya mamlaka ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo ni lazima ilmu hiyo iwe katika miongoni mwa ilmu ambazo zinamkinika kusomwa na zinafaa na zinakubalika, na wala asije kukhiarisha katika amri au katika jambo baina ya halali na haramu. Mfano, ya Rabbi, kuna elimu ya kusomea kutengeneza pombe na kuna elimu ya kusomea mathalan kutengeneza juisi. Ya Rabbi, ipi katika hizo nisome? Hiyo haihitaji kuomba dua namna hiyo, kwa sababu inajulikana wazi kwamba kusomea mambo yanahusu ulevi, pombe na mengineyo, katika kuyatengeneza na kuyasababisha yawepo, haikubaliki katika ilmu hiyo. Kwa hivyo hayo ni katika miongoni mwa mambo muhimu kuyazingatia katika kufanya hiyo istikhara yenyewe. Na vile vile tu akumbuke kwamba istikhara ni ibada, kwa hivyo lazima awe na ikhlas katika nia yake na amombe Allah mtukufu ampe yenye khair na yeye. Lakini pia mwisho kabisa azingatie pia uwezo wake, ayurai qudratihi, azingatie uwezo wake katika ile ilmu ambayo anataka kuisoma au kuisomea, na vile vile anataka kumwomba Allah mtukufu amuelekeze, asije akaomba kwamba Rabbi nichagulie elimu yenye khair na mimi, hali ya kuwa ile elimu yenyewe hata uwezo wa kuifahamu hata kidogo hana. Kwa lazima pia achunge uwezo wake. Hawezi akaomba kusomea udaktari wakati hajui chochote katika ilmu inayohusu udaktari, wala hana uwezo wa kusomea mambo yale. Au pilot wa ndege mathalan, hawezi kuomba kitu kama kile hali ya kuwa uwezo wala raghba wala Uwezekano kikawaida haupo katika kusoma ilmu kama hiyo. Wallahu ta'ala a'lam.